Nafikiri bado ni mapema sana kuzungumzia zaidi msimamo kwa sababu mechi zilizopo na hizi timu jinsi zilivyoachana kwenye hizi pointi naona ni bado kidogo. Yes, ligi bado ni mbichi na chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo nafikiri ni kujipanga tu kuendelea kushinda michezo iliyopo mbele yetu, alafu tuangalie hesabu zitasemaje baada ya msimu kuisha. Lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia sana msimamo, manake inawezekana mtu akawa anaongoza, lakini sasa hivi ukimuuliza mtu bana unampa nani asilimia za ubingwa hapa, unaweza kukuta hata Azam anazo kama za Yanga au za Simba tu, kwa sababu ligi bado ni mbichi na mechi ni nyingi. Kwa hiyo tuache ligi iendelee kwanza, hesabu zitakuja baadaye.
Bwana, vipi Stephane Aziz Ki ana shida gani? Maana watu wanasema kwamba shemeji anasababisha kosa penalti. Ukweli uko wapi?
Shida bana iliyopo ni kubwa sana. Mimi binafsi kwanza ile jambo linanikera sana, na nafikiri nilikuwa natafuta nafasi ya kulizungumzia hili. Labda tupeleke maswali kwa viongozi wetu. Yaani Aziz Ki anapewa penalty kwa sababu anapiga vizuri, au anapewa penalty anapiga kwa sababu zipo kwenye mkataba kwamba lazima yeye apige, au ana mapenzi binafsi ya yeye na uongozi? Kwa sababu mimi kama shabiki nampenda soka na mfuatiliaji mkubwa wa mpira, sioni kama Aziz Ki anastahili kupewa penalty ndani ya Young Africans.
Kwa hiyo hataki kupewa penalty.
Yes, ameshatugharimu mara nyingi sana kwenye matukio ya pigo ile la penalty. Hasa kwenye penalty za maamuzi, penalty ambazo zinatakiwa kutengeneza dira ya Young Africans kwenye mchezo, yeye huwa anakosa. Kwa hiyo ni penalty nyingi ambazo nikianza kuzihesabu hapa sidhani kama kuna mwana Yanga yote ataona hiki ninachokizungumza kama sio sahihi. Aziz Ki hapaswi kupewa penalty na Young Africans kupiga. Wapo watu wazuri ambao wanapiga penalty, sisi kama washabiki wa soka tunaona. Sasa tunashangaa anapewa mtu ambaye anakosa, hata akifunga penalty zake unakuta mara nyingi sio penalty ambazo zinashawishi mtu kuendelea kumpa tena, penalty nyepesi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ili swali tuwapelekee viongozi wetu, yaani mtu anapewaje penalty kupiga wakati anakosa?
Kwani kuna uhusiano wa shemeji kumfanya Aziz Ki Stefan asifunge hizo penalti anazozipiga?
Mimi niko siwezi kwenda sana kwa sababu hiyo ni personal life ya mtu. Sisi tunachotaka ni atutekelezee yale mambo ambayo yanafanya sisi kama Young Africans tuweze kupata manufaa kupitia yeye. Maisha ya nje ya uwanja sisi hatuwezi kufuatilia sana kama shabiki wa soka, lakini mimi nalia na hili jambo ambalo toka Aziz Ki amekuja Yanga analo, sio mpigaji mzuri wa penalty. Kwa nini anaendelea kupewa penalty kupiga na anakosa?
Kwa hiyo hutaki Stephane Aziz Ki apewe penalty?
Mimi na ni wana Yanga wengi hawataki hilo. Wengine sio wanaogopa, wanaogopa kuzungumza. Sisi ambao tunazo nafasi ya kuzungumza tunasema. Unajua sisi tunapozungumza, ndugu yangu Mnyasa, tunawasemea watu wengi sana. Ni vile tu wao wanashindwa kuthibitisha mbele ya hadhara na baada ya kuona clip zetu kushindwa kuthibitisha, lakini ukweli kwenye mioyo sisi tunasemea wana Yanga wengi. Ukikaa mitaani wana Yanga wengi anakataa yule kupiga penalty. Kwa sababu penalty anazofunga ni nyepesi na anazokosa anakosa.
Hawataki kabisa.
Yaani nikianza kuhesabia penalty ya Mangala, penalty aliyopiga dhidi ya Black Red tulikuwa tunacheza na Simba Sports mwaka jana. Msimu wa 22 23 kama 23 24, yes, 3 24. Penalty nyepesi kabisa. Amekuja kupiga tena penalty na tumecheza na Mamelodi Sundowns, penalty nyepesi kabisa.
Nyingine dhidi ya Tabora kule Azam Complex.
Nyingi anapiga zidi na Tabora, anapiga penalty. Hata ukiangalia penalty yake ya Zanzibar ya mashindano ya Azam Federation ya finali, unaona kwa matukio ni mengi ambayo yanatugharimu sisi kama Yanga. Sasa ndio tunauliza hapa, jamani viongozi wetu, kama mnaona hizi haya malalamiko yetu, maana sisi hatuna sehemu nyingine ya kupeleka malalamiko sisi wanachama. Sisi tunasema kwenye media kama hizi ambazo ni kubwa, tunaamini viongozi wanasikia. Stephane Aziz Ki ifanyike mpango abadilishwe kupiga penalty. Mbona Pacome anapiga penalty nzuri tu?
Pacome yuko vizuri.
Yeye anapiga penalty nzuri. Kwa nini anapewa Aziz Ki mtu ambaye anapiga penalty za ovyo hivi? Penalty zake ni mbovu mbovu, hata mimi kama nakaa penalty 10 unifunge namna hiyo. Unafungaje penalty za namna ile sasa?
Makawila. Unasema wewe uweze kupigwa Aziz Ki akufunge.
Unaelekeza macho na mguu unamfunga nani shi? Hawezi kunifunga. Anifunge penalty zile.
Bwana.
Labda apige tofauti na vile anavyopiga. Mimi nakwambia serious.
Unadaka golini na anacheza penalty na unadaka.
90% ya penalty Aziz Ki zinakwenda upande wa kulia goalkeeper. Wewe soma tu hilo nakwambia.
Lazima udake.
Sasa penalty zinakwenda upande mmoja, penalty 10 15 napeleka upande mmoja na kudaka nani. Angalia Pacome Zouzoua anapiga penalty. Hebu niambie penalty gani Aziz Ki akapiga kipa akachutama. Penalty zake zote kipa anakwenda anagusa mali kama akifunga, lakini kipa anagusa mpira. Kwa hiyo penalty hizo penalty gani bwana?
Kwa hiyo Stephane Aziz Ki abadilishwe kwenye upigaji wa penalty.
Hastahili kabisa.
Hana sifa.
Kama hana jambo jingine zuri analofanya ndani ya Yanga basi penalty asipewe. Mbona mambo mengine anafanya mengi mazuri tu. Fiki anapiga vizuri, mbona tunazungumza kila siku tunamsifu. Ni mchezaji mzuri, lakini kwenye swala la penalty hawezi.
Aache wengine.
Hasa inawezekana Yanga mpaka aongelee kina Edo wakati sisi wenyewe tupo na Yanga tupo. Ndio tunaongea sisi sasa na Yanga, wamezikia sasa hivi kwa penalty, ameshatugharimu penalty nyingi. Yes, mchezaji mzuri tunampenda, lakini kwenye penalty hawezi, anatugharimu. Wapewe watu ambao wanaweza kupiga piga. Hata Dickson Job anaweza kupiga penalty nzuri kuliko Aziz Ki. Yes.
Dickson Job yuko vizuri kuliko Aziz Ki kwenye penalty.
Kabisa nakwambia. Vizuri vibaya mno. Wewe fuatilia Dickson Job penalty zake. Aziz Ki penalty zake ni nyepesi mno ambazo Afu yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza tukio kwenye penalty anakuwa wa kwanza yeye, anakosa, anakuwa anafanya kama mechi inakuwa ngumu. Penalty za maamuzi kama zile za kufungua mechi anakosa. Sasa unampa penalty ya nini? Apewe majukumu mengine.
Hastahili kupiga penalty.
Yeah.
Bwana, ili swala la wachezaji wa kigeni wanaochezea ndani ya klabu ya Young Africans, tunaona mara kadhaa pale uwanjani mashabiki nyinyi mnachanga fedha na kuwapatia, lakini wachezaji wengine hamwafanyii hivyo. Hiyo ni kwa nini?
Mashabiki wasiojielewa ndio maanisha mfumo huu. Huwa ana hapa hapa hata wenyeji. Lakini mimi sioni kama hiyo ina mantiki na ina tija. Kwanza kitu bora cha mpira wa miguu hakiwezi kuanzishwa na Yanga. Yaani kwa duniani kote hakipo kuanzishwa na Yanga ndio kibora. Unaona jambo la nisaidie, najua ni la ushamba tu. Yaani ukiona jambo lote la mpira ambalo duniani halipo, unaanza wewe hapa kwenye Simba na Yanga, huyu ni ushamba.
Ushamba. Wanaochangisha fedha ni washamba.
Ushamba tu. Kwa sababu kuna mambo makubwa ya Yanga Afrika anatakiwa pesa. Hizo pesa sababu tungechanga tungetafuta hata uwanja wa mazoezi. Tungetafuta hizo hela tungechanga tungenunua hata eneo la uwanja wa mazoezi. Hata la milioni 200, 300 tukaenda kununua hata Kazimzumbwi huko. Hata kama tusitumie sisi.
Mnajenga kiwanja cha mazoezi.
Vizazi vyetu vikuja vitaona. Kwa sababu watu kuna Dali amenunua maviwanja Bunju kwa sasa hivi, si wana Simba waliozaliwa sasa hivi wanaona. Dali sasa bado yuko Simba. Stadi yuko pembeni na yuko Simba.
Ni sahihi.
Lakini siku naona Simba wanafaidika sasa hivi. Basi na sisi kama tunataka tutengeze mpango wa mantiki kwenye timu yetu, sio vitu vya kupata bukubuku 2000 2000. Hivi vitu vya kishamba mimi hata sioni faida yake. Vina faida gani sasa? Vinatengeneza matabaka tu kwa wachezaji.
Wachezaji wengine anajisikia vibaya.
Sasa kuna mtu kushapata mara tatu mara nne, mwingine hajapata hata mara moja. Sasa ina faida gani?
Anajisikia vibaya.
Haisaidii kitu. Inatuunganisha wachezaji tu. Haya mambo na shamba shamba anaonyesha washabiki wa shamba shamba ambao wamekuja kwenye mpira juzi.
Makawila.
Kabisa nakwambia hakuna shabiki wa Yanga ambaye ameanza kushabikia mpira mwaka miaka 2095 mpaka 2000 ukaona anafanya vitu hivyo. Hii ni vizazi vya mwaka 89, vizazi vya 90 ndio vinatuletea ushamba huu kwenye mpira.
Kwa hiyo jambo linakukera sana Makawila.
Vibaya mno.
Hutaki kabisa kuliona.
Yaani nilikuwa natafuta sehemu tu kulizungumza ni baya na kila sana.
Kwa hiyo mashabiki wanaochangisha fedha waache huo mtindo manake.
Haina mantiki yote bana, faida gani? Waache, haina faida yote. Mchezaji analipa posho, anapewa mishahara, na basi ndio kazi yao hiyo. Wewe umeona Ulaya lini mchezaji anapiga hat-trick hata anafunga Madrid amini Amalo sio anapewa senti ndogo ndogo hizo.
Na pesa apewi.
Wewe una hela kuliko wale wazungu kule. Lakini wanajua management ya Barcelona ishamaliza. Washapewa mishahara, kama kuna posho ushapewa. Kwa hiyo watu
Na wengine wanaona kwamba kiingilio cha mlangoni kile kinatosha sana kuisupport klabu yao.
tayari merchandise umenunua jezi, umetoa kiingilio inatosha. Buku za nini bwana? Sio kikundi cha vikoba, kila siku nazungumza mambo. Unajua mwisho ndo tunakuja kupachukua majina ya ajabu ajabu. Wewe unachanga bukubuku shilingi 2000 unampa mchezaji ya nini? Sasa unawazikia anakula mshahara zaidi ya milioni 30. Anakula maposho kila siku na mazoezini posho. Wewe unajua mambo ya wachezaji, wachezaji wanaishi maisha mazuri. Wewe umetoka kwenu kwenye Ruguisi unakuja unachanga bukubuku zako unamtupia uchu. Inasaidia nini? Twende uwanjani, mashabiki waache ushamba. Uwanjani hatuendi. Mechi nataka mashabiki uendi. Tunakosa mechi, tumekutana pale uwanjani National Stadium mechi ya MC Alger. Mashabiki wa Yanga walijaa pale. Hivi ndio vitu tunavyotaka sisi vifanyike. Hivi ndio vitu vinafanyika duniani kwenye mpira. Ukiitwa uwanjani uji. Wewe kwenda kwenye mechi ya KMC unatoa unaweka shilingi 2000 yako, shilingi 500 yako, unamrushia mchezaji. Hivi ni vitu vya aibu.
Vitu vya aibu.
Wachezaji hawa wana aibu kubuku za nini bwana? Kwanza hata wachezaji wenyewe wanapokea, mimi naona ni aibu, vitu vya aibu.
Hawataki kupokea.
Wewe mchezaji unapokea bukubuku bwana. Wewe professional player unapokea bukubuku za nini? Wewe umeona Lionel Messi lini anapokea vitu hivyo? Umeona Ronaldo lini anapokea vitu hivyo? Ushawahi kuona anapokea hivyo vitu? Kwanza wanajua akishamaliza mechi kwenye pitch amemaliza anaondoka. Wanawapa pongeza mashabiki, wakitoka hapo wanaondoka na vyumbani. Mpaka kukusanya bukubuku wachezaji wanaye. Nimeona kuna mchezaji mmoja tena kwanza na kibegi kabisa.
Cha kukusanya hela.
Yaani unajua kuna vitu bwana kwenye mpira wetu bwana.
Vinakera sana.
Mpira unakuwa kama vile yani kama comedy yani. Yaani mtu amekunja fulani anapokea bukubuku. Serious professional player. Umetoka Ivory Coast, umetoka hapo unakuja kukusanya bukubuku. Yaani unakuwa ni kama hata local player mwingine anajielewa hawezi kubali vitu.
Hawezi kubali hivi vitu.
Na kwa nini vitu vinakuja kwetu tu? Yanga Africa tuna vitu vingi vya aibu ambavyo vinavyoonyesha professional football. Mara mashabiki kupigwa, mara wanahabari wakitaka kumhoji mchezaji anatokea watu na vitambi anajiita sema bounce. Bounce gani na kitambi bwana?
Na issue
Wanaziwia, yani vitu vya ovyo tu.
ya Dr. Mo ile ya kupigwa kofi ile.
Nimezungumzia mimi sana, nimesema huu ni ujinga ambao Young Africans haukawi kakemea, inaonekana kama kuna viongozi wanaunga mkono. Huu ni ujinga ufai. Huu mpira sisi tumeulisi.
Haufai.
Sasa ikitokea kuna mashabiki leo au kuna mtu anajiita bouncer tena miaka 25. Wewe bouncer na miaka 25, sisi tunapenda Yanga hujazaliwa bwana. Tuna miaka 25, tuna miaka 40.
Makawila.
Sasa tunazungumza vitu bado tutakaelewe. Yaani ukitoka Shinyanga huko, kutoka sio Mbeya, kutoka wapi, ukija hapa Dar es Salaam, unataka wewe ndio uonekane shabiki mkubwa Yanga ambao unafahamika kuliko shabiki yoyote. Inakusaidia nini? Basi sasa tukatai hiyo ufahamike sawa, lakini kwenye mambo ambayo yana mantiki. Sio unafanya vitu vya ovyo. Unamshambulia shabiki wa Simba, unakuja kumshambulia shabiki wa Yanga anaongea. Unakwenda unamshambulia kiongozi, yani mwana habari anataka kumhoji mchezaji amekuja. Nimeona pale kuna siku Kanga Lombo wanahabari wanataka kumhoji, Kuna mtu anazuia eti yeye dereva naye ni bouncer.
Anazuia.
Kwa hiyo Yanga Afrika na kwa kila mtu bouncer sasa bwana. Viongozi wetu wapambane na mambo bwana, aleta sura nzuri kwenye klabu.
Yanakera
Yes, tunaona mashabiki wa Yanga wanakaa kwenye jukwaa la Simba wanashangilia, Simba anapoteza mchezo na watu wao wakishambuliwa wakipiga.
Ni utani wa jadi maana yake.
Yes, lakini mbona kwetu sisi inakuwa mitihani namna hii bwana? Ni mambo ya aibu ambayo Yanga, yes, kama viongozi wa Yanga wananisikia, watufanyie marekebisho jambo hili.
Inakuwa sio jambo zuri.
Kama ni mabouncer wameajiriwa, waache kufanya vitu vya kishamba namna hii, havileti taswira nzuri kwenye mpira wetu.